Katika darasa zetu ambazo zimepita huko nyuma tulimzungumza Bwana Muhammad bin Salman kwamba kwa mtazamo, kwa baswira ya mwalimu, kwamba kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu ambayo tuliyatoa na mwalimu kazungumza, na kwa mtazamo wetu sisi watu wana akhiru zamani kwa ujumla, Muhammad bin Salman ndiye Imamul Mahdi aliyezungumzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jana tumeshuhudia kuona BBC na baadhi ya vyombo mbalimbali vikiripoti kwamba Muhammad bin Salman ameanza kwenda against na Marekani na hizo nchi zake za kimagharibi ambazo kwa sasa hivi zinamtumia. Ameanza kukataa yale ambayo hizo nchi zinayafanya kwa nchi za Palestine na pale Iran, kaanza kuonesha mgomo. Hii ni ishara kwetu nzuri kwamba hivi karibuni, kama ambavyo tulisema kwamba inshallah miaka miwili toka hapa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza baina ya miaka ambayo Mahdi atafahamika ni kati ya miaka 40 hivi wadhalika. Sasa kwa sasa hivi ana miaka 38. Kwa hiyo inshallah tunaamini muda mchache ujao Imamu al-Mahdi atafahamika, Imamu al-Mahdi ataonekana, na kazi ya Mahdi kubwa ni kurudisha amani katika dunia, kwa maana ya kwamba lazima patapiganwa vita vikubwa sana ambavyo vitapelekea kuondosha huu sheitani ambao tunaoshuhudia duniani kwa sasa, na maisha yatarejea katika hali ya kawaida, hali ya waumini. Wapo ambao watafikiria bwana Mahdi awe na mambo kama ya Salman, mbona bwana ni muovu, bwana anaruhusu kila kitu cha kibaya kwenye nchi yake pale saizi. Ndugu zangu, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Imamu al-Mahdi atafanya tauba na Allah atambadilisha ndani ya usiku mmoja. Imamu al-Mahdi sababu ya kufanya tauba ni kutokana na uovu aliokuwa akiufanya kabla. Inaonyesha kwamba Mahdi atakuwa ni mtu wa dunia, ni mtu wa starehe, ni mtu wa mambo yale hayafai, mpaka atakapofanya tauba na Allah atamsamehe ndani ya usiku mmoja. Kazi ya Mahdi baada ya kuja yeye itakuwa ni kuenda kukomboa ardhi ya Quds, ardhi takatifu, ambayo leo kuna taifa pale linaitwa Palestine na leo kuna taifa linaitwa Israel. Hawa Israel wakishafanikiwa kuliteka lile eneo na kujenga, washafanikiwa, wakishajenga hekalu lao katika ile ardhi, Dajjal atakuja pale. Kazi ya Mahdi itakuwa ni kuweza kwenda kuikomboa Masjidil Aqsa. Na katika harakati hii Imamu al-Mahdi atapitia Syria ili aweze kwenda Jerusalem. Atapitia Syria katika mji wa Damascus. Waislamu tutakaokuwa naye inshallah wakati huo Imamu al-Mahdi, tukifika katika msikiti wa Manaratil Baidha pale Damascus, Dajjal atakuwa ashapata taarifa zetu kwamba tunakuja kukomboa Masjidil Aqsa. Dajjal atatuma jeshi la, ataongozana na jeshi lake la Mayahudi 70,000 na zaidi kuja kutubamba pale, kutushambulia pale pale msikitini, tusitoke. Akifika pale atakuta watu tuko ndani ya msikiti tunaswali. Wakati huo patakuwa hamna makombora wala mabomu. Maisha wakati huo yatakuwa yamerejea kama maisha ya manabii. Yaani hii unaona saizi umeme, sijui magari, sijui ndege, vyote hivi vitaondoshwa na World War 3. Vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa hivyo hata Masihi atakapokuja huwezi kumuona kwenye television, kwa sababu mambo yote yatakuwa hayapo, ma television, sijui manini. Wewe ona kama ni maigizo, lakini vyote hivi vitakuwa havipo. Masihi mpaka anakuja hivi mambo ya ma TV manini patakuwa hakuna, magari manini patakuwa hakuna. Ndio maana Mtume anasema yoyote katika nyinyi atakayekuwepo wakati huo Imamu al-Mahdi anakuja, hata kwa mwendo wa kutembelea tumbo, nenda kaungane naye. Nenda kaungane na Imamu al-Mahdi, kafanye bai'a, kwa sababu Muislamu kuishi nje ya bai'a ni anaishi katika ukafiri tu. Maisha ambayo tunaishi kwa sasa mimi na wewe ni hasara kubwa mno tunavyoondoka katika ulimwengu bila kuwa chini ya imamu, Bila kuwa chini ya baia, tunakuwa tunaondoka katika hali ya ujahili. Kwa hivyo Dajjal atakuwa na jeshi lake la Mayahudi 70,000 katika nje ya msikiti wa Manaratil Baidha. Pale nje wakawa wanapanga njama kwa ajili ya kutushambulia, wakasema tusubiri watoke tuweze kuwashambulia. Mtume anasema itakuwa jeraha kwenu siku ambayo mmezungukwa na Dajjal pamoja na Mayahudi 70,000 nje, kisha Mwenyezi Mungu anawaleteni mwana wa Maryam, anawaleteeni mtoto wa Maryam, Masihi bin Maryam alayhi salam, Masihi Isa. Allah anamteremsha Masihi pale msikitini, Waislamu tunamshuhudia, tunampa hadhi, wewe ni mtume, tuswalishe. Lakini Masihi anasema malizieni, kisha naye anaungana nasi tunaswali. Wakati tunamaliza, Masihi anatoka nje. Dajjal akimuona Masihi tayari anajua wakati wangu umewadia. Dajjal anaanza kukimbia, anakwenda katika lango la Lod. Fika pale anauliwa na Masihi bin Maryam alayhi salam. Huku nyuma Mayahudi waliobakia watakuwa kitangatanga. Allah kashateremsha nguvu katika misuli ya waja wake. Watashambuliwa, watapigwa, tutawachapa mpaka steji Yahudi akikaa kwenye jiwe, jiwe haliwezi kumficha tena. Muislamu anaweza kaenda akamshambulia kwa uoga ambao watakuwa wako nao. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu bwana kwa sisi tunachokiona wazi kwamba ndiye Imamul Mahdi, na kila ishara kwetu sisi ziko bayana. Ni jambo la muda kwa wale ambao hawaamini hili. Allah ajalie wakati, na wakati ndio kipimo sahihi katika kila jambo. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Nikutakia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.